Sahlan wa marhaba mtazamaji, naizungumzia siku ikiwa ni ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 11 mwaka 2022. Karibu ndani ya Jawabu TV, taarifa zetu za saa 1 jioni. Jina langu ni Majimbo Kibayasi. Siku zote Waswahili wanasema ya kwamba mwanzo mwema wa jambo unaashiria mwisho mwema wa jambo. Naam, upanzi na utunzaji wa miti ni sehemu ya maisha ya kila mja ulimwenguni. Swala hili limesawirika kupitia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki ambao wamewashirikisha wanafunzi wao katika upanzi wa miti hasa katika msimu huu wa mvua na jinsi ya kuitunza miti hiyo vile vile. Ripota wetu Rakwa Jackson alivalia njuga swala hili na hivyo basi ana mengi ya kutueleza.
Karne hii ya 21 kumekuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, suala ambalo limesababisha ukame na vifo vya wanyamapori na viumbe wa majini. Hata hivyo, ili kupambana na hali hii, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki wamedhihirisha umuhimu wa kupanda mti kwa kupanda miche takriban 2,000 kwa ushirikiano wa Cardinal Otunga Scholarship. Mbali na miti kwa ujenzi kama ambavyo wengi wanajua, pia ni makao ya nyuni na wanyama. Ila tunavyoona katika chuo hiki, miti pia ni pambo la mazingira. Tunaona jinsi shule hii ilivyopendeza kwa sura nzuri kutokana na maua na miti yenye afya nzuri. Vilevile miti inaota matunda ambayo wanafunzi wa chuo hiki hujivunia utamu kwao. Miti pia husaidia watu na sehemu tulivu penye hewa safi na pa kupumzika. Inadhihirika hapa chuoni kwa vile tunaona viti hivi vilivyoandikwa kwa maandiko ya Safaricom chini ya mti. Ithibati kuu kwa wanafunzi hupunga hewa hapa. Utunzaji na upandaji wa mti ndio maisha bora ya kesho. Nikiripotia kutoka kaunti ya Nairobi, kaunti 047, Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki, niite Rakwa Jackson.
Hivyo basi mtazamaji, kufunga habari hii ni dhahiri shahiri kuwa upanzi wa miti una umuhimu si haba. Kwa hivyo tujitahidi kadri tuwezavyo kupanda miti zaidi. Kumbuka siku zote, kata moja panda mbili. Ndo mwisho wa taarifa hapa ndani ya Jawabu TV. Zidi kuwa nasi.